Mgomo wa sekta ya uchukuzi uliositishwa leo umeacha msururu wa vifo, majeruhi, uporaji na uharibifu wa mali. Huko Naivasha, watu wawili walifariki kwenye ghasia za maandamano hayo, huku wengine kadhaa wakiuguza majeraha.
Ingawaje mgomo wa sekta ya uchukuzi hatimaye umesitishwa leo alasiri, hasara kubwa imekisiwa kutokea humu nchini. Vifo na uharibifu wa mali vilinakiliwa kwenye maeneo mbalimbali. Huko Naivasha, vijana walivamia na kuiba bidhaa kutoka kwenye mabohari kadhaa na maduka ya rejareja ya Power Star na Khetias.
Wamechoma Power Star, Khetias wameimba, wamechoma malori ya Kanini, lori 8 zimechomwa, na hii hatutakubali tafadhali. Vijana, wacheni tuache kuharibu biashara ya watu. Sisi ni wakulima wadogo. Sasa ukikuja kuharibu biashara yangu na ni mimi nimekuajiri, biashara imekuuliza nini?
Hata kama tuko na shida na serikali na mafuta, na waomba tusiguze biashara ya mtu. Na sisi kama Naivasha Business Community tumeamuka na tumesema, wewe ukipatikana na kitu ya kuimba yenye iliporwa ama umebeba mtungi ama kitu ya mtu, wewe tunakushika kama mwizi na utapatana na mkono ya sheria.
Malori 8 pia yaliteketezwa. Ni wakati huo ambapo watu wawili waliripotiwa kupoteza maisha yao na wengine kadhaa wakabaki kuuguza majeraha, huku maafisa wa polisi wakijaribu kukabiliana na waandamanaji.
Tumechenga na muda mrefu tukabomoa na siku moja. Wewe tulinge ndio mali yenu. Upande ya chini, juu, chini, niko kila pahali. Lakini napenda kuchunga mali yenu. Hiyo ndio kazi yangu na ninalipwa, si ndivyo? Naomba tuchunge mali ya wenyewe, tusiguze, sawa? Tusiguze mali ya wenyewe, sawa?
Pia sehemu moja ya chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Molo iliharibiwa wakati wa maandamano hayo.
Walipora viti, dispensers na mashini, walivunja milango zote hapa na ikaleta uharibifu wa mali mingi sana. So tunaomba sana, tunaomba watu wa Molo na kwamba tuimize amani wakati tunafanya demonstration.
Lakini hata kama wako na hasira kama hizo zenye wako nazo sababu ya gharama ya mafuta kwenda juu, tunaomba wananchi wa Molo waweze kuwa watu ambao wataweza kuprotect their businesses, kwa sababu hizi biashara ambazo zinaafektiwa saa hizi, hizi biashara ni za wazazi wetu.
Vitu zetu za skills walitukaa ni hizo, mimi kama nafanyanga fashion and design, walibeba mashini. Kenda huko catering walibeba vitu, hizo magas cookers walibeba.
Na katika eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, waandamanaji wenye ghadhabu waliteketeza afisi za hazina ya ustawi wa eneo bunge kabla ya kuelekeza hasira zao kwa kampuni ya usafishaji na usambazaji maji ya Embu, ambapo walidaiwa kuiba kompyuta kadhaa miongoni mwa vifaa vingine. Katika mji wa Wote, kaunti ya Makueni, afisi za chama cha UDA ziliteketezwa. Ni huko Wote ambako afisa wa polisi pia aliripotiwa kudhulumiwa na kundi la vijana ambao walimnyang'anya bunduki yake kabla ya kutoroka.
Tuulize haki zetu kwa njia inayostahili. Hii si njia ya kustahili. Mambo ambayo mmefanya hapa ni mambo kidogo. Unakuja kuchoma makaratasi ya plastic, unachoma viti ya plastic. Hiyo kiti itakusaidia nini kupunguza ile mambo unasema si gharama ya maisha?
Giverson Maina, Darubini.